Kufuatia kutokea kwa tukio la mauaji lililosababisha vifo vya watu wawili katika eneo la Makulu jijini Dodoma, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma amethibitisha kutokea kwa tukio hili ambapo waliofariki ni Dominic Michael na mwenzie Esther aliyedhaniwa kuwa ni mpenziwe, ambalo limetokea usiku wa kuamkia tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2022.
Na tukio hili lilitokea katika mtaa mmoja unaitwa Msangalale. Hii iko maeneo ya Makulu, ambapo watu wawili, mwanaume na mwanamke, waliuawa na mtu au watu wasiojulikana. Na watu hawa, huyu mwanaume amefahamika kwa jina la Dominic Michael Kigula, yeye ana miaka 31, ni Mgogo na ni dereva wa bodaboda. Yeye alichomwa kisu kifuani upande wa kushoto na hatimaye ikapelekea umauti wake pale pale. Lakini pia marehemu mwingine ambaye alikuwa na huyu mwanaume Dominic, yeye amefahamika kwa jina la Esther Shiaga, ana miaka 25, ni mkulima na ni Mgogo na ni mkazi wa Makulu. Yeye alichomwa katika shavu la kushoto, lakini pia akachomwa na kitu chenye ncha kali katika titi lake la kushoto, lakini pia akawa amechomwa tumboni ambako ikapelekea utumbo wote kutoka nje. Kwa hiyo baada ya tukio hili kujitokeza, wahanga wote walipoteza maisha pale pale. Uchunguzi wa tukio hili unaendelea. Ziko clues ambazo tumeshazipata pale tulipokuwa kwenye eneo la tukio, lakini chanzo kikubwa cha mauaji haya inasemekana ni wivu wa kimapenzi. Inasemekana huyo mtuhumiwa alifanya hili tukio walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyo binti Esther. Kwa hiyo taarifa za kiintelijensia tunazo, tunaendelea na utaratibu wa kumfuatilia huyo mtuhumiwa ili basi tuweze kumfikia na kumtia mbaroni.
Ripoti kutokea jijini Dodoma. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Emmanuel Chazi, nyuma ya kamera ni Fadhili Komba.